Lakini jana usiku tumepata dharura nyingine tena wakati chombo chetu cha MV Kilindoni kilipokuwa kinapakia abiria pale bandarini, bahati mbaya kuna chombo aina ya guta kilikuwa imefeli breki kule mlimani na ilipelekea chombo kile kuserereka na kwenda kuvamia ile foleni ya abiria waliokuwa wanaingia kwenye meli. Kwa hiyo tumepata majeruhi kadhaa ambao nao vile vile tumeweza kuwaona kwenye eneo hili la hospitali, na kimsingi majeruhi wote wanaendelea vizuri. Lakini tutoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki ya mgonjwa wetu mmoja ambaye alipata majeruhi kwenye eneo hilo la bandarini. Mama huyo amefariki dunia na hivi sasa tuko katika harakati za kuhakikisha kwamba tunakwenda kumstiri mama yetu huyo. Na kimsingi tumesema gharama hizo za huo msiba tutaweza kuzigharamia sisi kama serikali ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nitoe pole kwa majeruhi wote waliopata kadhia hiyo siku ya jana, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kupona kwa haraka ili waweze kurejea kwenye majukumu yao. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wao, mbunge wao, mwakilishi wao, hakikisha kwamba tunakwenda kusimamia maeneo hayo yote kwa usalama na uhakika zaidi ili huduma ziweze kurejea na mambo mengine yaweze kuendelea kama kawaida.
Tulipata majeruhi jana usiku kwenye muda wa saa 3. Majeruhi hao walikuwa 11, watoto watatu, wakina mama wanne na wanaume wawili. Hali zao zinaendelea vizuri kasoro ya huyu mmoja ambaye alikuwa amepata maumivu kwenye kichwa, lakini na mguu ambao ulipelekea kutoka damu nyingi. Damu hizo zilipelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo majeruhi wengine wanaendelea vizuri na wako kwenye hali nzuri, na sisi kama idara tunahakikisha kwamba hali zao zinatengemaa ili waweze kwenda kuendelea na majukumu yao ya kila siku ya kutafuta maisha.
Omari Amiri Nongo ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Jana majira kama saa 4 na nusu imetokea ajali pale katika maeneo ya bandarini Custom. Ajali hiyo imesababishwa na guta ilifeli breki, mama mmoja amefariki. Mama mmoja anaitwa Suzana Bilali Milongo, huyo ni mkazi wa kitongoji kijiji cha Gonge, amefariki dunia. Ajali hiyo iliyosababishwa na guta, dereva amekimbia, lakini jeshi la polisi guta leo amechukua. Lakini nashukuru tumeshirikiana zaidi kutoa msaada kwa wagonjwa, na tunashukuru hospitali ya wilaya ikiongozwa na mwenyewe DMO na mganga mfawidhi Dr. Maya na wauguzi wengine wengi tu walishirikiana kwa pamoja na jeshi la polisi na idara mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi, usalama, na kila mtu alikuwa amewajibika kwa nafasi yake. Lakini tu hiyo ajali mpaka hivi sasa hivi bado wengine wanashughulikiwa na wengine hali yao sio mbaya sana kwa hivi sasa hivi. Lakini vile vile hilo guta kama nilivyoeleza, maoni yangu kwa ukweli ni bandari ilipokaa kwa sasa hivi lazima tunatakiwa tujipange, wale wananchi wasikae foleni katika eneo lile, na hata lile geti inatakiwa lifungwe lisiwe wazi. Mfano kama jana imetokea bahati mbaya imeingia kwa watu, kwa sababu hata huyo mama ilivyoonyesha pale, ile guta ndio lilomvamia kiasi kwamba kama ingekuwa limezuiwa getini, manake ile guta lingekuwa limevunja geti pale. Lakini kwa sasa hivi ifike hatua watu wenye mizigo wote wawe wamewahi kufika mapema kupakiza mizigo yao. Baada ya hapo, wananchi hao wanaoingia ndani ya meli wawe ndio wanashughulikiwa, lakini isije tena kutokea baadaye kama tulivyokuwa jana, kwa sababu jana mimi nilikuwepo bahati nzuri pale pale Mwembeni na nilikuwa naangalia abiria wanavyosafiri. Tukio hilo lote mimi nimeliona nikiwemo pale pale, lakini naomba tu wito kwa meneja wa bandari pamoja na meneja wa meli, wote hao ni kitu kimoja, na sisi kama uongozi wa wilaya pamoja na wakata na kijiji, naamini kabisa haya yanayozungumza watanisikia, tupambane kurekebisha pale, isiwe foleni ile ya eneo lile Mwisho wa siku tunaweza tutawaangamiza watu wengi. Jana Mungu tu mwenyewe ametusaidia, kwa sababu nimeona kwa jicho langu kabisa tukio lile. Yule jamaa ameshindwa, mwisho wa siku ndo amemvamia yule mama na wengine katika kukimbizana kuelekea kwa wanatapatapa ile kiasi kwamba kujinusuru.
Ni tukio kwamba wale walikuwa wanaenda kwenye meli kama abiria, alafu isitoshe vile vile, alafu isitoshe guta limetoka huko na nazi zake, kwa hiyo imekuwa pale ile guta likafeli breki, likaenda kukusanya watu. Sasa katika ukusanyaji wa watu ule, sasa wengine wameumia majeruhi na wagonjwa wetu sisi ndo wamefariki moja kwa moja. Alafu namshukuru mbunge kutokana na jinsi tulivyokuwa, kwa sababu kutokana na hali yenyewe ya kipesa tumekuwa duni sana. Kwa maana hiyo tunamshukuru ametusaidia na jinsi ajali ilivyotokea jana, mambo ya guta kwenda kugonga kule kwenye ajali iliyotokea Pwani. Kwa maana hiyo jinsi tulivyo tumemshukuru sana mbunge kutokana na alivyotusaidia kusema kweli. Sina mengi zaidi. Mungu amjalie maisha marefu.
Anaitwa Lucia Daniel, marehemu ndo mamangu mkubwa. Alikuwa anatoka anasafiri, anaondoka Dar kumwangalia ndugu yake ambaye ndio mgonjwa, yuko mahututi, haongei wala nini, ila ikatokea ajali ya guta inatoka juu anateremka, kwa hiyo akafeli breki, ikaenda kumzoa yeye ambaye walikuwa watu 10, lakini yeye ndo aliofariki.